Yes bana, mambo vipi mtazamaji wa Badilika-tv? Wahenga wanakuambia akufukuzaye akwambii toka. Akwenda hapo hapo wakaamua kumalizia na kusema kizuri cha jiuza kibaya cha jitembeza, lakini pia wakaenda mbali zaidi na kusema kwamba umtendee mtu wema kisha nenda zako, usisubiri malipo. Hili bwana limekuja kuonekana kwa Gen Z wa sasa hivi. Vijana wa sasa hivi wanajiita Gen Z. Niko na mda wangu hapa Malaika wa Simba Sports Club, lakini leo lilonileta hapa sio swala la mpira kabisa, ila lilonileta hapa linashabiana na mpira, maana mziki wa industry ya mziki pamoja na mpira ni industry ambazo zinashabiana. Malaika, habari yako?
Habari yangu ni mzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Malaika, natumaini mziki unafuatilia hata kama sio sana, ila najua unamjua Diamond, unamjua Alikiba, then na watu wengine wengi.
Yaani kweli, sio kumjua Diamond. Diamond ninawajua wanamuziki asilimia zaidi ya 75 wa Kitanzania. Kutokana na umri wangu, lakini sio umri, kutokana na bidii yangu ya kuweza kufuatilia music, kwa sababu mimi kabla ya yote na pia katika engo ambayo nilikuwa naipenda sana katika maisha yangu, na pia kuwa mwanamuziki. Kwa hiyo na muziki naujua vizuri na pia nafuatilia vizuri sana.
Basi Malaika, kama unafuatilia mziki vizuri, natumaini unamjua Babu Tale, alikuwa management, alikuwa akitoa waandishi I mean, alikuwa akiwasupport wasanii.
Wasanii.
Juzi mke wake ametoka hadharani na kusema kwamba wasanii wamemtupa, na wakati alikuwa akiwasaidia wakati wanajitafuta wasanii wenyewe. Wewe una lipi la kuongelea kama mdau wa muziki?
Da, ni kweli. Mimi nimesikia na pia nimemsikiliza mke wake alichokiongea, lakini baada ya hapo na pia nikamsikiliza Dudu Baya alichoongea, lakini pia nikamsikiliza mwingine ambaye Mwijaku alimjibu akamjibu Dudu Baya. Kwanza wakati mke wake anaongea maneno, wakati video naisikiliza, kiukweli mimi iliniumiza sana, niseme tu ukweli, na baada ya kuniumiza baadaye ikanipa maswali mengi sana kwamba kwa nini iwe hivi, lakini mwisho wa siku baadaye nikajitafakari tena nikasema kwamba nisije nikalaumu au nikalaumu watu, nisije nikalaumu watu au wasanii. Inawezekana Mkubwa Fella kwa umaarufu wake, jina lake, hekima yake, ni namna ipi alivyowapambania wasanii katika nchi hii, yaani asilimia zaidi ya mastaa wote katika nchi hii toka enzi hizo, kizazi cha Mr. Nice ndo hao akina Dudu Baya, akina Juma Nature, akina Chege, wote wamepita katika mkono na yeye ndio kawainua na kawasupport sana. Lakini napata taarifa ama Mkubwa Fella naumwa na naumwa sana, lakini kuumwa kwake ameumwa kwa muda mrefu, lakini bado hali yake si mzuri. Lakini mwisho wa siku Mkubwa Fella analalamika hali yake hasapotiwi. Sasa hili ndo naenda kuzungumzia engo hii. Kwanza namuonya Mwijaku, Mwijaku asipende kuvamia au kudandia gari kimbele. Masuala ya muziki kama ya juu akae mbali, atuache sisi watu ambaye tunafuatilia kujua muziki. Yeye sio kila engo atumie masuala ya masuala ya chawa uchawa, kuna sehemu nyingine basi aachane nao. Alichokizungumza Dudu Baya yuko sahihi kabisa. Haiwezekani meneja mkubwa kama yule, na mpaka leo hii kila mmoja anafahamu Mkubwa Fella ni meneja wa Diamond Platnumz aka Simba, ambaye huyo meneja ana manage msanii ni nambari 1 katika Tanzania hii, lakini pia ana manage msanii ni worldwide, msanii ambaye maisha yake mziki wake sasa hivi hauzungumzii Tanzania, sio East Africa na sio Africa, sasa hivi yuko dunia. Lakini eti leo hii Mkubwa Fella yuko ndani hana kosa msaada. Maana yake nini? Mkubwa Fella namwombea kwa Mungu apone, ili akishapona haje kutubu na kuwaomba radhi wasanii. Kinachowasumbua wasanii yani kwamba hawa meneja wengi wengi wana roho mbaya, wanawala sana wasanii. Ule msemo ambao tuliosema huwezi kula bila kuliwa, lakini yeye anawala sana kwamba mwisho wa siku anawala mpaka tone la damu. Sasa msanii akija baadaye kujiondoa katika mikono yake, unajikuta baada ya kujipata hamkumbuki tena. Kwa hiyo hii iwe ni funzo kwa watu wengine ambao mameneja, ila Mkubwa Fella kinachomsumbua Mkubwa Fella alikuwa na roho mbaya sana, ila watu wengi kwa wajue. Wasanii wengi sana kupitia mkono wake wameteseka sana, wamenyanyasika sana, amewatoa lakini wamenyanyasika sana. Sasa haya yote sasa, swali la mwisho kujiuliza, na swali hili hata Mwijaku kabla kulopoka angeanza kujiuliza swali hivi, Diamond ana pesa kiasi gani nchini? Kuna msanii ambaye anaweza kugusa Diamond nchini? Mwandishi wa habari, Diamond kuna msanii yote ambaye anaweza kugusa?
Hamna. Hamna.
Kama ni Diamond ndio msanii nambari moja kipesa, msanii nambari moja kimziki, msanii nambari moja wa worldwide, sawa, nchi hii. Kwa nini Diamond pesa alizokuwa nazo, utajiri aliokuwa nao, kwa nini ameshindwa kumsupport na kumsimamia meneja wake mpaka tuna na damu? Maana yake kwamba Mkubwa Fella bado ana siri nzito ambayo inamsumbua. Sasa sijui Mungu atasemaje, lakini tujifunze kutokana na hili swala. Mkubwa Fella anaenda kutukumbusha sawa kwamba wasanii waliokuwa wanalalamika Ruge Mutahaba baada ya kufa, wasanii walisema ni bora Ruge Mutahaba amekufa. Ile kauli inarudi sasa kwa Mkubwa Fella. Ina maana kumbe wasanii wana maumivu makubwa sana na watu, lakini hawasemi kwa sababu wakisema isije ikawa ni uhadui mkubwa sana, lakini wanaenda kusema baada ya mtu kufa. Sasa isije naye pia inaanza kwa Mkubwa Fella. Mimi namwomba Mwenyezi Mungu asife. Mungu namuomba hamwinue ili sasa hapate kusikia wakati yeye amelala kitandani. Wasanii na watu ambao waliodhulumu au wakandamiza ya Moto Bendi, tumeona Mbosso yapo hela nayo Mbosso, lakini kuna wakati kumbe tunaweza tukamlaumu huyo bwana mdogo, kwa nini hafiki malengo? Kumbe watu wana roho mbaya sana. Mkubwa Fella ana matatizo. Kuna mtu mimi alisha kuniambia, lakini mimi sikumwamini. Dogo Aslay mimi nishoka naye, alisha kuniambia tena, ilikuwa ni 2020, aliniambia bro, tunachokipitia kwa Mkubwa Fella anayejua ni Mungu peke yake. Aliniambia hivyo, tunachokipitia katika mziki wetu, bendi yetu, anayejua ni Mungu peke yake na mimi mwenyewe. Lakini brother, tunatamani muda wote, wakati wote tupate pesa tujitoe, ila hapa hatuwezi kufika. Kwa hiyo maana yake sasa kile kauli ambayo aliyoongea Dogo Aslay inakuja sasa kunikumbusha leo, wakati Mungu sasa kampa maradhi, yaani kapewa maradhi na maradhi yale yamemfanya kwamba siri nyingi, mambo mengi yafichuke. Kwa hiyo ndio kusema Mkubwa Fella, dunia Mungu anawalipizia wanadamu ni hapa hapa, au Waswahili wanasema kwamba malipo ni hapa hapa duniani. Ukimtendea sana mabaya mwenzako, hakikisha Mungu atakuja kukuonyesha hapa hapa mabaya, unyanyasaji aliyofanya Mkubwa Fella kwa wasanii wake, malipo yake ndo haya Mungu anamuoneshea. Kwa hiyo mimi nimuombe sana mke wake hatulie, akae kimya, akae kwa kutulia. Hii ndiye wahenga walisema kwamba utavuna kile ulichokipanda. Kama alipanda mbegu za mtama atavuna mtama, lakini kama alipanda mbegu za mahindi atavuna mahindi. Lakini kwa mpaka sasa hivi inavyoonekana, yeye alipanda mbegu za choroko alafu alitamani kuvuna mbegu au kuvuna mpunga. Hicho kitu hakiwezekani katika maisha yote. Kwa hiyo Mkubwa Fella, na kuombea kwa Mungu upone, usije ukaingia katika laana aliyopewa mwenzako ambaye ametangulia Ruge Mutahaba. Sasa Ruge Mutahaba yasije yakahamia kwa yashaanza. Ni ushauri wangu, muombe Mungu akuinue ili upate kutubu kabla hata Mungu hajakuchukua.
Shukrani sana.
Asante.